Kwamba tetesi tunasikia amepewa sumu. Sasa sumu amefanya nini? Jembe kama yule pale ana miezi 4 tu hapa Arusha, amefanya nini? Kwa hiyo kama amepewa sumu atuambie, kama anaumwa tumuombee apone arudi kwenye kazi yake, kwa sababu kazi aliyokuwa anafanya Arusha kila mtu alikubali.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Sisi kama Bongo 24 News tukaona si vibaya tuje mtaani walau tuchukue mawili matatu ya wananchi wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini wao kama wana Arusha wana lipi la kuzungumza. Kaka, habari yako?
Salama salama kaka.
Pengine naweza nikawa nazungumza na wewe alafu hujui hata mkuu wa mkoa wako ni nani.
Mkuu wa mkoa nisijue, nisimjue tena, namjua ni Paul Makonda.
Ni Paul Makonda.
Ndio.
Sawa. Mara ya mwisho kwa wewe kumuona kwenye vyombo vya habari, lakini pia ama kumuona katika matukio mbalimbali ya kimkoa ilikuwa ni lini?
Kwanza mwandishi wa habari nakushukuru kwa kufika hapa, kwa sababu Paul Makonda mara ya mwisho mimi kumuona ni siku ile anakabidhi zawadi za mama za pikipiki ile milioni 10. Maana mimi mwana Kisongo, alikuwa Kisongo na mashindano alikuwa Kisongo. Toka siku hiyo hatujamuona tena.
Na wewe ulikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria pale au ulimuona kwenye vyombo vya habari?
Ni miongoni waliohudhuria na alinisaidia kwa sababu nina mdogo wangu katika ile kampeni yake ya matibabu, alimtibu, yuko vizuri saizi na yuko nyumbani anaendelea vizuri
Kwa hiyo wewe ni mnufaika wa matibabu ambayo Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliwezesha kwa huu mkoa wa Arusha.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Paul Makonda sio kwamba naambiwa kwamba alikuwepo au ulimuona wapi. Yaani nilikuwa namfuatilia kila nyanja anavyoenda na alikuwa anachapa kazi. Watu saizi hapa Arusha kuna watu walikuwa wanadhulumiwa mashamba, nyumba, viwanja, lakini saizi kila mtu anaheshimika kwa sababu ya Paul Makonda. Na nashukuru kwa sababu nimesimama hapa, nataka nitupie tu neno moja kwa mkuu wa nchi kwamba tuambie, kwa sababu tetezi tunazosikia au fununu tunazosikia kwamba mkuu wa mkoa mara ipo likizo, mara anaumwa, mara wengine, kwa sababu kijiweni jana nilikuwa kijiweni watu wakasema Makonda amepewa sumu. Sasa kwa hali hii sisi wana Arusha tunaumia sana, kwa sababu alituletea jembe na alichagua jembe, na tunaumia tukisikia mambo kama hayo, kwa sababu Paul Makonda toka siku hiyo hatujamuona tena kwenye taarifa habari, kwenye vyombo vya habari, mpaka hata kuona kwa macho anapopita anaenda kazini kwake anapita hivi kama mkuu wa mkoa, hatujamuona tena. Kwa hiyo nachokuomba mwandishi wa habari hii ifike kwa mama kwamba shida yetu sisi wana Arusha, alituletea jembe na alichagua jembe, na tunamshukuru kwa sababu kama mimi nimefaidika kwake yeye, kwa sababu kama mdogo wangu amepona kwa sababu ya kampeni yake ya matibabu, kwani simuunge mkono? Kwa nilivyosikia hiyo nikashtuka. Kwa hiyo nilivyokuja kwangu mimi hapa nikashukuru ili sababu hii ifike kwa mama kwamba tetesi tunasikia amepewa sumu. Sasa sumu amefanya nini? Jembe kama yule pale ana miezi 4 tu hapa Arusha, amefanya nini? Kwa hiyo kama amepewa sumu atuambie, kama anaumwa tumuombee apone arudi kwenye kazi yake, kwa sababu kazi aliyokuwa anafanya Arusha kila mtu alikubali. Na hujawahi kusikia anapopita sehemu yoyote kwamba Makonda amefanya. Makonda yakipita sehemu anapita na anaongea kitu anachotaka pale. Kama kuna mtu amefanya kosa pale pale anamkosoa. Kwa hiyo ninachokuomba mwandishi wa habari, yaani tunaomba imfikie mama kwa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu, akanushe hii kauli kwamba kama huyu mtu hajapewa sumu atuambie, au kama anaumwa atuambie, sisi wananchi wa Arusha. Kwa hiyo ni hilo tu mheshimiwa.
Sawa, ombi lako kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba azungumze chochote kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea mkoa wa Arusha. Sawa, ni matumaini yangu hiki ambacho tunakizungumza hivi sasa kinaenda mbali na uwezekano ni mkubwa sana kikamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katibu tawala wa mkoa wa Arusha Misile Musa Alizungumza na moja ya chombo kikubwa sana cha habari Global TV Online, alieleza ya kwamba Makonda yupo likizo. Hofu yenu nyinyi inatoka wapi? Kwa sababu tayari yule anasimamia upande wa serikali na anapozungumza jambo maana yake ana uhakika na taarifa yake. Hofu yenu nyinyi inatoka wapi?
Hofu wetu sisi hajatupa majibu ya kuridhisha, kwa sababu anasema anachojua yeye iko likizo, na hizi taharuki ambayo inatembea na trend kwenye mitandao inatushtua tena sana sana. Kwa sababu gani? Mtu angekuwa anaumwa au angekuwa likizo, angeshakanusha hizi, kwa sababu imeongelea mambo mengi sana. Hivi mpaka unaambia mtu amepewa sumu. Mtu akisikia kwamba umepewa sumu kwenye mtandao, sasa angejitokeza kwamba sijapewa sumu. Kwa ndio maana tunaomba mheshimiwa mkuu wa nchi akanushe hili swala, kwa sababu hata huyo nani mwenyewe, yani majibu yake hayajaturidhisha sisi wana Arusha.
Majibu ya katibu tawala bado hamuna imani naye.
Hatuna imani naye kabisa. Kwangu mimi tu hatuna imani naye, na ndio maana tukataka mkuu wa nchi mwenyewe kwa matamshi yake mwenyewe atuambie, au mkuu wa mkoa wetu wewe mwenyewe, hata kama anaumwa au iko likizo, ajitokeze tu kwa chombo chochote aseme wana Arusha niko vizuri, niko salama, mwezi fulani au tarehe fulani narudi kama kwa sababu niko likizo. Lakini bila hivyo bado inatushtua sana hii.
Kumuona katika matukio mbalimbali ya kimkoa ilikuwa ni lini?
Kwanza mwandishi wa habari, nakushukuru kwa kufika hapa, kwa sababu Paul Makonda mara ya mwisho mimi kumuona ni siku ile anakabidhi zawadi za mama za pikipiki ile milioni 10. Maana mimi mwana Kisongo, alikuwa Kisongo na mashindano alikuwa Kisongo. Toka siku hiyo hatujamuona tena.
Na wewe ulikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria pale au ulimuona kwenye vyombo vya habari?
Ni miongoni waliohudhuria na alinisaidia kwa sababu nina mdogo wangu katika ile kampeni yake ya matibabu, alimtibu, yuko vizuri saizi na yuko nyumbani anaendelea vizuri
Kwa hiyo wewe ni mnufaika wa matibabu ambayo Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliwezesha kwa huu mkoa wa Arusha.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Paul Makonda sio kwamba anaambiwa kwamba alikuwepo au ulimuona wapi. Yaani nilikuwa namfuatilia kila nyanja anavyoenda na alikuwa anachapa kazi. Watu saizi hapa Arusha kuna watu walikuwa wanadhulumiwa mashamba, nyumba, viwanja, lakini saizi kila mtu anaheshimika kwa sababu ya Paul Makonda. Na nashukuru kwa sababu nimesimama hapa, nataka nitupie tu neno moja kwa mkuu wa nchi kwamba tuambie, kwa sababu tetezi tunazosikia au fununu tunazosikia kwamba mkuu wa mkoa mara ipo likizo, mara anaumwa, mara wengine, kwa sababu kijiweni jana nilikuwa kijiweni, watu wakasema Makonda amepewa sumu. Sasa kwa hali hii sisi wana Arusha tunaumia sana, kwa sababu alituletea jembe na alichagua jembe, na tunaumia tukisikia mambo kama hayo, kwa sababu Paul Makonda toka siku hiyo hatujamuona tena kwenye taarifa habari, kwenye vyombo vya habari, mpaka hata kuona kwa macho anapopita, anaenda kazini kwake, anapita hivi kama mkuu wa mkoa, hatujamuona tena. Kwa hiyo nachokuomba mwandishi wa habari, hii ifike kwa mama kwamba shida yetu sisi wana Arusha, alituletea jembe na alichagua jembe, na tunamshukuru kwa sababu kama mimi nimefaidika kwake yeye, kwa sababu kama mdogo wangu amepona kwa sababu ya kampeni yake ya matibabu, kwani simuunge mkono? Kwa nilivyosikia hiyo nikashtuka. Kwa hiyo nilivyokuja kwangu mimi hapa nikashukuru, ili sababu hii ifike kwa mama kwamba tetesi tunasikia amepewa sumu. Sasa sumu amefanya nini? Jembe kama yule pale ana miezi 4 tu hapa Arusha, amefanya nini? Kwa hiyo kama amepewa sumu atuambie, kama anaumwa tumuombee apone arudi kwenye kazi yake, kwa sababu kazi aliyokuwa anafanya Arusha kila mtu alikubali. Na hujawahi kusikia anapopita sehemu yoyote kwamba Makonda amefanya. Makonda yakipita.